I am a man, I am a human being, I am Joseph Kony.
Unamfahamu Joseph Kony? Alikuwa mtumishi wa kanisa huyu, lakini baadaye akageuka vita na hata akaitesa sana Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati. Hii ni simulizi ya huyu bwana ambaye huko nyuma aliwahi kuitwa nabii. Nitakueleza ilikuwaje akatoka madhabahuni akaenda msituni na baadaye hata kusakwa na mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai kwa sababu ya matendo yake. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, baadhi ya nchi za Ulaya na hata Marekani wanamtambua Kony kama gaidi. Lakini pamoja na kutafutwa kwa zaidi ya miongo miwili kwa makosa ya uhalifu wa kivita, Kony hajakamatwa hadi leo.
How are you?
Jeshi lake liliwateka watoto na kuwageuza kuwa wanajeshi. Vijiji vilichomwa moto, raia walikatwa viungo, mikono, midomo, masikio, miguu. Yote hiyo ilikuwa ni kueneza hofu. Lakini yote haya yalianzaje? Kony alizaliwa mwaka 1961 katika kijiji cha Odeke huko kaskazini mwa Uganda. Familia yake ilikuwa inatoka kabila la Acholi na walikuwa wakulima hawa. Waliomfahamu Kony akiwa mdogo wanasema alikuwa ni kijana mwenye upendo. Alipenda sana pia kucheza kandanda na alikuwa mcheza dansi mzuri sana. Sehemu kubwa ya maisha yake alikuwa muumini mzuri kanisani, lakini mambo yakabadilika kati ya mwaka 1981 hadi 1986 pale baada ya wanajeshi wa Rais Yoweri Museveni kuangusha utawala wa rais wa wakati ule Tito Okello, ambaye alikuwa Mwacholi pia, kabila moja na Kony. Katika kipindi cha miaka hiyo mitano ya mapigano ya vita ya msituni ya Uganda, palitokea machafuko makubwa ya wizi wa ng'ombe kwa kutumia silaha, uchomaji wa nyumba za makazi, ubakaji. Inasemekana ni matukio haya ndiyo yalimfanya Kony kuanzisha kundi lake la Lord's Resistance Army. Wakati Kony anaanzisha kundi hili la LRA mwaka 1987, alidai kwamba alikuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Akasema anaanzisha kundi hili ili kuwasaidia watu wake wa Acholi ambao walihisi kutengwa na siasa za wakati ule za mwaka 1980 hapo za Uganda. Kwa miongo miwili sasa baadaye, Kony akaongoza kundi hili la LRA. Kijana huyu ambaye alikulia katika madhabahu ya kanisa Katoliki akaendesha kundi hili lililokuja kujulikana kuwa kundi la hatari zaidi la waasi barani Afrika. Japo LRA ilianzia Uganda, baadaye ilienea hadi Sudani Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati, ikibaki kuwa kundi lenye nguvu na silotabirika. Hadi kufikia miaka 2000 inakadiriwa LRA ilikuwa imeteka kati ya watoto 30,000 hadi 60,000. Majaribio kadhaa ya kijeshi kutoka serikali ya Uganda na wanajeshi wa nchi jirani hayakufanikisha kumkamata Kony. Alijificha misituni, akibadilisha maeneo na kupokea misaada ya siri kutoka mataifa mengi. Mmoja wa washirika wake alisema kwamba Kony alikuwa anatumia mizimu kuweza kutabiri mambo ambayo yangeweza kufanyika huko baadaye. Lakini wapo pia miongoni mwa wanajeshi wake ambao waliamini kwamba Kony asingeweza kuuawa. Kony pia alikuwa anatumia mistari ya Biblia kutoa sababu ya kwa nini ilikuwa lazima kuua watu wake. Kuna mwanajeshi mwingine kutoka katika jeshi hilo la Kony ambaye alidai pia kwamba kabla hawajaenda kupigana ilikuwa lazima kufanya ishara ya msalaba, na usipofanya hivyo basi waliamini kwamba ungeweza kuuawa. Wanajeshi hawa pia waliamini kwamba ilikuwa lazima uchukue mafuta na kuchora ishara ya msalaba kwenye kifua chako, paji la uso wako na kila bega, na ilikuwa lazima uweke alama ya msalaba kwa mafuta kwenye bunduki yako. Mwaka 2005 Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ilitoa hati ya kukamatwa kwa Joseph Kony kwa sababu ya uhalifu wa kibinadamu, ikiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji na utumikishwaji wa watoto kama wanajeshi. Na kwa sababu ya hati hii sasa Kony anakabiliwa na makosa 12 ya jinai, lakini makosa 21 ya uhalifu wa kivita.
Kuanzia miaka ya 1990, mashambulizi ya LRA yalisambaa Afrika Mashariki na Kati. Mamia kwa maelfu ya watu walilazimika kukimbia makazi yao, wengi waliuawa na maelfu ya wengine kutekwa nyara kwa sababu ya mapigano na utumwa wa kingono. Lakini umaarufu wake uliongezeka zaidi mwaka 2012 baada ya video ya Kony 2012 kusambaa duniani kote. Kampeni hiyo ilitaka dunia kumfanya Kony ajulikane ili asakwe na apelekwe mahakamani. Mashinikizo ya kimataifa yaliongezeka. Marekani ilituma wanajeshi maalumu kusaidia majeshi ya Uganda kumfuatilia Kony kwa kutumia ndege zisizo na rubani na ujasusi wa kisasa. Hadi mwaka 2017, viongozi wa juu wa LRA walikuwa wamekamatwa, kuuawa au kusalimu amri. Watoto wengi pia waliotekwa walikombolewa na kutoroka. Kony akabaki peke yake tu akiwa na wanajeshi wachache tu waliotawanyika katika misitu ya Afrika ya Kati. Mwaka huo huo, Marekani na Uganda walitangaza kuacha kumsaka Kony rasmi, wakisema LRA si tishio kubwa tena, lakini Kony mwenyewe hakuwahi kukamatwa. Hadi hii leo, Kony bado anatafutwa na mahakama ya kimataifa ya jinai na kuna zawadi ya dola milioni 5 kwa yeyote yule atakayesaidia kupatikana kwake. Inasadikiwa yuko mafichoni, pengine Sudani au Jamhuri ya Afrika ya Kati, huku akibadili maeneo mara kwa mara ili kuepuka kukamatwa. Japo nguvu zake zimepungua, kumbukumbu za maovu yake haijapotea. Vipi, umeshangazwa kwa mtumishi wa kanisa kugeuka kuwa mhalifu wa kivita? Tuandikie maoni yako katika comments.